Inakuuma ni gym. Ni gym. Siku za mwanzo niliposema hebu nunua hata juisi. Nunua hata juisi, nunua andazi. Afadhali usitoe sadaka, lakini nunua andazi, nunua juisi, ukae muda wa kutosha kwenye gym. Lakini najua bado utasema vile kanisa wana mateso, vile kanisa hawajali haki za binadamu, wanatukalisha muda mrefu. Ndugu, hatukai muda mrefu kwa sababu ni kanisa kama makanisa unayojua. Tunakaa muda mrefu kwa sababu hii ni gym. Mwambie jirani yako tunakaa muda mrefu kwa sababu hii ni gym. Hapa ni gym. Haleluya. Utawahi kuondoka, utakwenda mahali ambapo utaona mwili nataka nilale kitandani, mwili nataka niangalie mpira, mwili nataka niangalie TV, mwili nataka niangalie filamu. Lakini tutakutana baada ya siku mbili tatu, utaona wenzio tunakatisha katikati ya homa, katikati ya malaria, katikati ya magonjwa na hatari na msongo ya mawazo ya kila namna. Basi wewe unavuta mwendo taratibu, mwendo taratibu, ujue yale ni matokeo ya kuwahi kutoka gym. Ibada ndiyo gym ya kweli. Haleluya, Bwana asifiwe. Najua kama ulivyokuwa na uhuru wa kuja kanisani, una uhuru wa kutoka saa unayotaka, lakini unatoka kwenye eneo ambalo lingebadilisha kabisa historia yako. Unatoka kwenye eneo ambalo lingekutoa kabisa kwenye unyonge wa aina yoyote. Unatoka na kuwahi kutoka kwenye eneo ambalo lingebadilisha kabisa jina lako. Unakimbia kwenye eneo ambalo lingekuweka juu ya vyote vilivyokuweka chini. Kwa sababu leo hii wewe huna jeuri ya kukataa na kuona kesho kutakuja ukiwa salama. Unajua lolote laweza kutokea, lakini nataka nikwambie, ukifanya ibada ambazo ndio jibu ya kweli, utakuwa na uhakika ya kwamba mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako, ila kwa macho yako utayaona malipo ya wasio haki, na mabaya ambayo hayatakupata wewe yatawapata waovu kwa niaba yako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mara kadhaa nimehubiri, nimesema tunafanya ibada kwa muda mrefu, tunaomba bila utaratibu, tunaomba kwa muda mrefu mara kwa mara, ni kwa sababu tunataka kuepuka namna yoyote ya madhara ama kuumia moyo. Haleluya. Hili ni moja ya kanisa ambalo hatuamini iwe ndoa kukuumiza moyo, hatuamini maisha kukuumiza moyo, hatuamini magonjwa kukuumiza moyo. Na sio hatuamini kwa sababu tumeamua kuwa na imani ya aina hiyo. Hatuamini kwa sababu Biblia ilishaandika, ilishaonyesha maana na sababu ya watu kuabudu ni ili waepukane na mabaya, waepukane na madhara, waepukane na namna zozote za kuumia. Vinginevyo ukija hapa ukiwa na utaki haya yanayosema utaki, wewe unakuja una njia nyingine ambayo ulishajua itakusaidia. Na nishakwambia Mungu hatakuja kukusaidia kamwe mpaka njia zako zote zikwame. Kwa hiyo kama umekuja hapa, kuna mpenzi anaweza kukusaidia na kuhakikishia unaweza ukapona ugonjwa leo, ila ugonjwa utakurudia. Unaweza ukapona ugonjwa kwa sababu uko mahali hapa. Unaweza ukatoka kwenye biwi la msongo wa mawazo ukiwa hapa, lakini